Karibu tena katika darasa letu zuri kabisa la mafunzo ya Kiingereza, na hii ikiwa ni sehemu ya 37, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema prepositions, yani viunganishi. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii au unafungua channel hii na kukutana na video hii, basi ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi ambao wanafaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Ni kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kugonga au kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notification, ukiwa na maana kwamba unajihakikishia kupata video zote pindi zinaporushwa hewani. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja ni kuchukue ni kupeleke katika yaliyomo kwenye somo letu hili la siku ya leo. Table of contents, yaliyomo. Namba 1, succeed in, fanikiwa. Succeed in, fanikiwa. Namba 2, superior to, enye ubora zaidi. Superior to, enye ubora zaidi. Namba 3, sure of, kuwa na hakika. Sure of, kuwa na hakika. Naam, hivi ndivyo viunganishi vikubwa vitatu ambavyo vinakwenda kulijaza somo letu katika siku hii ya leo. Na ikiwa bado huja subscribe, basi elekea chini ya video yako hapo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa ni mmojawapo wa wanafunzi ambao watakuwa wanapata masomo haya moja kwa moja pindi yanaporushwa hewani. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja ni kuchukue mpaka darasani. Succeed in, fanikiwa. Succeed in, fanikiwa. Naam, tunaposema fanikiwa, maana yake ni ile hali ya mtu kuweza kufanya jambo fulani. Yaani mtu anapoweza kufanya jambo fulani lolote lile alilokuwa analifanya, maana yake ndiyo anakuwa amefanikiwa, au ndio tunasema kufanikiwa. Kifupi sana tunasema tu ni hali ya mtu kuweza kufanya jambo fulani, yani kufanikisha jambo fulani kufanyika au kutokea au kuwa kama ambavyo lilikuwa limepangwa. Hiyo ndio tunasema fanikiwa, yani succeed in. Kwa upana zaidi twende tukaangalie tungo chache hapo chini ili tuone namna gani kiunganishi hiki kinatumika katika mazungumzo. Tungo ya kwanza: I hope he will succeed in his work. Natumaini atafanikiwa katika kazi yake. I hope he will succeed in his work. Natumaini atafanikiwa katika kazi yake.
Tungo ya pili. I want to succeed in my mission. Nataka kufanikiwa katika utume wangu. I want to succeed in my mission. Nataka kufanikiwa katika utume wangu. Tungo ya tatu. No one who want you to succeed in your studies. Hakuna mtu anayetaka ufanikiwe katika masomo yako. No one who want you to succeed in your studies. Hakuna mtu anayetaka ufanikiwe katika masomo yako. Tungo ya nne. If you want to succeed in anything, sacrifice is must. Ukitaka kufanikiwa kwa lolote, kujitoa muhanga ni lazima. If you want to succeed in anything, sacrifice is must. Ukitaka kufanikiwa katika jambo lolote lile, kujitoa muhanga ni lazima. Tungo ya tano. Her parents wishes Amina to succeed in her studies. Wazazi wake wanamtakia Amina mafanikio katika masomo yake. Her parents wishes Amina to succeed in her studies. Wazazi wake wanamtakia Amina mafanikio katika masomo yake. Basi elekea hapo chini ya video yako na bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa mmojawapo wa wanafunzi wengi ndani na nje ya Tanzania wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke mbele katika kiunganishi kinachofuata. Superior to, enye ubora zaidi au kitu chenye ubora zaidi. Superior to, enye ubora zaidi au kitu chenye ubora zaidi. Tunaposema enye ubora zaidi au kitu chenye ubora zaidi, ni kwamba ni ile hali ya kuwepo kwa vitu viwili, lakini ikaonekana kimojawapo kuwa imara au kuwa kizuri au kuwa chenye kufaa kuliko kinginecho kilichopo pamoja na hicho. Yani kunakuwa na vitu viwili. Sasa kimoja kati ya vile viwili kinaonekana kuwa ni kizuri zaidi ya chenzake, au kina ubora zaidi ya chenzake, au ni imara zaidi ya chenzake. Naam, inawezekana katika hali ya tabia, hali ya mwenendo. Kwa hiyo hii yote hutumika au hutumiwa kwa watu na vitu. Kwa kinaweza ikawa kitu ni superior, au anaweza akawa mtu superior kwa tabia, kwa mwenendo zaidi ya mwingine, yani wakiwa wawili. Na ikumbukwe palipo wawili au palipo watu wawili au palipo vitu viwili, lazima kimojawapo kitakuwa ni kizuri zaidi ya kingine, na hiyo hutegemea muonekano wa yeye anayokwenda kuchagua. Vile vile kile ambacho kimeonekana kizuri kwenye macho yangu kinaweza pia kisionekane kizuri kwenye macho ya mtu mwingine. Kile kilichoachwa kikaonekana ni kizuri zaidi. Kwa hiyo hutegemeana, ndio tunasema superior to, yani kitu chenye ubora zaidi au yenye ubora zaidi. Naam, kwa kuangalia kiunganishi hicho tutakwenda kujifunza kwa tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza. This is superior to that. Anasema hii ni bora zaidi kuliko ile. This is superior to that. Hii ni bora zaidi kuliko ile. Tungo ya pili. Your car is superior to my car. Gari yako ni imara zaidi kuliko gari yangu. Your car is superior to my car. Gari yako ni imara zaidi kuliko gari yangu. Tungo ya tatu. Their school is superior to our school. Shule yao inafundisha vizuri zaidi kuliko shule yetu. Their school is superior to our school. Shule yao inafundisha vizuri zaidi kuliko shule yetu. Tungo ya nne. John's group is superior to Ibrahim's group. Kundi la John liko vizuri zaidi kuliko kundi la Ibrahim. John's group is superior to Ibrahim group. Kundi la John liko vizuri zaidi kuliko kundi la Ibrahimu. Tungo ya tano. Your family is superior to our family. Familia yetu ni bora zaidi kuliko familia yetu. Your family is superior to our family. Familia yenu ni bora zaidi kuliko familia yetu. Your family is superior to our family. Familia yenu ni bora zaidi kuliko familia yetu. Elekea chini ya video yako hapo na bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utapata video, utakuwa ukipata video zote pindi zinaporushwa hewani na kuendelea kuenjoy kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Sure of, kuwa na hakika au wa na hakika. Sure of, kuwa na hakika au wa na hakika. Naam, tunaposema kuwa na hakika ni hali ya wewe kuwa na uhakika juu ya jambo fulani kuwa ni kweli. Yaani unakuwa na hali ya kuamini au uaminifu ndani yako kwamba jambo hilo au kitu hicho ni kweli au ndivyo kilivyo. Au vile vile unaweza ukawa huna uhakika juu ya jambo fulani, kwamba unakuwa na uaminifu, hali ya kuamini ndani yako ya moja kwa moja kwamba jambo fulani ambalo unalishuhudia au unalizungumza kutoka ndani ya moyo wako sio kweli. Hiyo ndio tunasema uhakika au kuwa na hakika.
Uaminifu au kuamini ndani yako kuwa chochote unachokisema ndivyo kilivyo au chochote unachokisema sivyo kilivyo. Hiyo ndio tunasema uhakika, yani sure of. Kwa kuangalia kinagaubaga kiunganishi hiki, tutakwenda kuona mifano michache hapa chini. Sentensi ya kwanza: I am quite sure of her honesty. Nina uhakika kabisa juu ya uaminifu wake. I am quite sure of her honesty. Nina uhakika kabisa juu ya uaminifu wake. Sentensi ya pili. She was sure of being married to Ashura. Alikuwa na uhakika wa kumuoa Ashura. She was sure of being married to Ashura. Alikuwa na uhakika wa kumuoa Ashura. Tungo ya tatu. Juma was sure of getting rid of the problems. Juma alikuwa na uhakika wa kutokomeza matatizo hayo. Juma was sure of getting rid of the problems. Juma alikuwa na uhakika wa kutokomeza matatizo hayo. Tungo ya nne. Sure of something is better than guess. Uhakika wa jambo ni bora kuliko kuhisia. Sure of something is better than guess. Uhakika wa jambo ni bora kuliko kuhisia. Tungo ya tano. She is sure of what Hamisi was talking. Ana uhakika na yale Hamisi alikuwa anazungumza. She is sure of what Hamisi was talking. Ana uhakika na yale Hamisi alikuwa anazungumza. Basi nikiwa na kupeleka katika muhtasari wa somo letu hili la leo, unaweza ukawa unaelekea katika maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kwamba utakuwa unapata video zote za mafunzo ya Kiingereza kutoka katika channel hii pindi zinaporushwa hewani. Muhtasari, the summary. Number 1, succeed in, fanikiwa. Succeed in, fanikiwa. Number 2, superior to, enye ubora zaidi. Superior to, enye ubora zaidi. Number 3, sure of, kuwa na hakika. Sure of, kuwa na hakika. Naam, huu ndio muhtasari wa somo letu la leo, yani ni viunganishi vikubwa vitatu ambavyo ndio vimejaza somo letu kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe tu usisahau ku like au ku dislike, yani unaweza ukawa umependa fundisho au ukawa haujalipenda fundisho. Ikiwa umependa basi unagonga like pale, na kama hujapendezwa usisite, gonga dislike. Naam, vile vile usisahau kuweka komenti zako, kwani komenti zako ni za muhimu sana kwa ajili ya kuboresha darasa hili la Kiingereza ili liwe la msaada kwa watu wengi zaidi. Pia usiache kabisa kuwashirikisha ndugu, jamaa, marafiki, majirani video hii kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii, ili na wao waweze kujiunga na darasa hili, waweze kufaidi kujifunza Kiingereza cha Tanzania kupitia channel hii. Nikutakia usomaji mwema na tukutane katika somo lijalo.